Leo tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ukarabati wa kivuko MV Magogoni kinachotoa huduma katika kituo hichi cha Magogoni Kigamboni mkoa wa Dar es Salaam. Ukarabati huu utakapokamilika utahakikisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wanaoishi wilaya ya Kigamboni, Ilala na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Aidha, inatarajiwa kuwa usalama na ubora wa huduma zitazotolewa katika kituo hiki zitazidi kuimarika zaidi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama alivyosema mtendaji mkuu, gharama ya ukarabati huu itatumia bilioni 7.5 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko hichi cha MV Magogoni. Na kama alivyosema, aliyopata kazi hii ni kampuni ya Africa Marine and General Engineering Company Limited ya Mombasa. Kumekuwa na maneno mengi, kwa nini hakuipa kazi hii kampuni ya kizalendo? Lakini katika kutoa tenda tunaangalia mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza tunaangalia bei. Nani ni lowest bidder? Kama alivyosema mtendaji mkuu hapa, lowest bidder ambaye alikuwa na bei ya chini ilikuwa ni bilioni 7.5. Aliyofuatia wa pili alikuwa ni bilioni 10, tofauti ya bilioni 2.5. Kama hii ni pesa ni yako wewe, utampa nani? Kama hii pesa ni yako na una kazi hiyo, unajenga nyumba yako, mkandarasi wa kwanza ameleta gharama ya bilioni 7, mwingine ndugu yako ameleta bilioni 10, utampa nani kazi hiyo? Majibu nyewe mnayo, jiulizeni wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, Africa Marine ni kampuni kubwa. Mwaka 2002, mwaka 1986, mimi nilikuwa mdogo sana, tumepeleka meli ya MV Ukombozi Africa Marine mwaka huo 1986, nilikuwa mdogo sana. Tumepeleka meli Africa MV Ukombozi kutoka Zanzibar, tumepeleka Africa Marine. Na meli zote unazoziona hapa za Azam ikifanyika ukarabati zinapelekwa Africa Marine, hazipelekwi pale. Ukweli utabaki ukweli. Africa Marine ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Miaka miwili mitatu sijaenda Africa Marine, lakini mimi nina uzoefu mkubwa. Pengine bahati nzuri na mimi nimejifunza Marine, najua mtu asitoke huko anza kudanganywa au tunafanya hivi. Serikali inafanya vitu vya uhakika na tunaipa kampuni ambayo ina uwezo.